Mkuu wa mkoa wa Mbeya Abbas Kandoro amewataka waajiri kupokea changamoto za wafanyakazi na kuzitolea ufumbuzi haraka, ikiwa ni pamoja na kuketi meza moja ya mazungumzo na kutafuta mwafaka ili kuepuka migomo isiyo ya lazima kwa wafanyakazi hao. Tupate taarifa zaidi.
Amesema haya wakati akifungua baraza la wafanyakazi wa mkoa wa Mbeya na kwamba migomo inatakiwa kuwa hatua ya mwisho na haisaidii katika kujenga uchumi wa nchi.
Okay.
Na ninyi waajiri, ni muhimu sana mkawa mmefungua milango wazi kupokea hizo changamoto, kupokea madai mbalimbali.
Haya.
Watu wanapotoa madai, kero zao na nini, fungueni milango, pokeeni, msijadili na msitolee maelezo au ufafanuzi au ufumbuzi haraka.
Aidha, mkuu huyu wa mkoa akawataka wafanyakazi kuwa na nidhamu, kufanya kazi kwa kuzingatia maadili ya utumishi wa umma, kuwa waadilifu na kutunza siri za serikali, pamoja na kuacha tabia ya kudharauriana na kutambua kuwa kila aliyeajiriwa ana mchango wake muhimu kulingana na nafasi yake. Naye katibu tawala wa mkoa wa Mbeya Mariam Mtunguja anasema mwaka jana wameshindwa kuendesha mkutano wa baraza kutokana na uhaba wa fedha na hivyo kutoa ushauri kwa serikali kuu.
Tulipanga kwenye bajeti yetu, lakini fedha ambazo tulizipata, kama mnavyofahamu, fedha hizi zinatoka hazina, lakini fedha zilizoletwa zilikuwa kidogo sana ambazo hatukuweza kufanya kikao hiki. Tunapopanga mipango ambayo inafuatwa na fedha ambayo ndio hiyo bajeti, tunaomba tutuletee zile fedha ili tuweze kutimiza majukumu yetu.
Tukuahidi tu kwamba tutaenda kuyatekeleza haya yote ambayo umetuasa, lakini mimi nasema uliotuagiza.
Nikiripoti kutoka jijini Mbeya, mimi ni Rose Chapewa wa Channel 10.